Kanisa tunaomba faraja kwa wale waliopata misiba ya ndugu zao, lakini kwa wale waliopata hasara kubwa ya vitu vyao, wengine jengo, wengine vifaa, wengine maduka yao.
As a church, we need to pray for comfort those got funerals for the relatives, but those who got great loss of their possessions, others the buildings, others utensils, others the shops.
Tunaomba Mungu aweze kuwakumbuka na kuwasaidia kuwarejeshea kwa njia anayojua yeye.
We pray God remembers them and to help them to restore through the way that He knows.
Na wale walioko hospitalini majeruhi, basi Mungu awaponye kwa haraka ili warudi kwenye shughuli zao za kila siku.
Those who are in the hospital, critical, God should heal them quickly, that they should go back to their daily works.
Nyosha mikono yako sasa kama kanisa.
Raise your hands right now.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Hebu na wewe omba kwa mzito kabisa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, tunasimama kama kanisa kuwaombea majeruhi wote waliopata changamoto katika jengo hilo
Say, Father, in the name of Jesus, we stand as a church to pray for all the injured people that got a challenge in the building,
la kibiashara pale Kariakoo.
the business building in Kariakoo.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Jesus Christ, you are the healer, and your healing is believed in.
Yesu Kristo, wewe ni mponyaji na uponyaji wako unaaminika. Madaktari wanatibu, lakini wewe Mungu unaponya.
The doctors treat, but God, you heal.
E Bwana Yesu, tunakusihi waponye wale walioko vitandani, waponye wale walioko mahospitalini, wape afya, waponye kwa upesi, waponye kwa upesi, wafungue kwa upesi katika jina la Yesu.
Lord Jesus, we plead, heal those who are in bed, heal those who are in hospitals, give them health, heal them quickly, heal them quickly, deliver them quickly. In the name of Jesus, deliver them quickly, give them health quickly, touch them quickly.
Wafungue kwa upesi, wape afya kwa upesi, waguse kwa upesi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, Lord Jesus, we pray for those, all of them, that have lost their relatives in that building and they died in there.
E Bwana Yesu, tunaombea wale wote waliopoteza ndugu zao katika jengo hilo, wakafa mle ndani. Wape faraja, wape tumaini, wape faraja, wafariji we mwenyewe katika jina la Yesu.
Give them comfort, give them hope, give them comfort, comfort them yourself. In the name of Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, we pray for all those have lost their possessions, that have lost their products, in the name of Jesus Christ.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunawaombea wale wote waliopoteza mali zao, waliopoteza bidhaa zao kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, wainulie mtu, wainulie nguvu zako ili waweze kupata tena walivyovipoteza katika jina la Yesu.
Lord Jesus, lift up one for them. Lift up their strength that they can get it again, what they lost, in the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa huwa unatusikia, unatusikia, na kwa ajili ya kazi yako, e Mungu, tetea kazi yako, imarisha kazi yako.
Thank you, Lord Jesus, for you hears. You hears. And for your work. Oh Lord, defend your work. Strengthen your work.
Tunasimama kinyume na kila roho yoyote ya mauti.
We stand against every spirit of death.
Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti.
Say in the name of Jesus, every spirit of death,
Omba kwa bidii, sema kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Nataka nikwambie, usipoomba huwezi kujua zamu ni ya nani.
I want to tell you, if you don't pray, you don't know who's next.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every spirit of death,
kila upepo wa mauti unaovuma kwenye taifa hili, unaovuma kwenye mji huu wa Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, sema hiyo roho tunaikamata kwenye ulimwengu wa roho, tunaifungia kuzimu isitoke tena kwa jina la Yesu.
every wind of death that blows in this nation, that blows in the city of Dar es Salaam, in the name of Jesus, say that spirit, we grab it in the spiritual realm. We bind it in hell. It should not come out again. In the name of Jesus, say, Lord Jesus, from now on, I declare life.
Sema, e Bwana Yesu, kuanzia sasa natamka uhai. Chochote kilichokufa popote ambapo ilipangwa mauti, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai.
Anything that is dead, wherever death was planned, I declare life. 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 I declare life.